Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Ni aje wase Alberto Maisha States, mnaniona kweli?
Maisha States, Maisha States.
Naenda kwa wamenipatia job mazee last minute bwana, kafikiria ngojea holiday ifike, kumbe job imeingiana. So sahii ni kama a little bit late, 7:30 hivi. Naishia kuangalia truck inakaaje kama itakuwa ready for tomorrow. Niangalie kama ma fluids ziko poa, kuna coolant, kuna nini ingine, coolant level iko fiti, hakuna oil na leak, fuel nimejaza, DEF iko in point, vitu kaa hizo. Ile tu kuangalia mataya ziko fiti, juu kesho naingia job. Job kama ya 6-7 hours hivi, lakini unajua hiyo ni do bado si mbaya sana. So ile at least kumekuwa na job. So nakimbia hivyo kwa parking niangalie kunaendaje. So nimeona acha tu niwa include kwa hii vida. Just make vida kwa truck for a while. Labda na make kidogo kesho hivi. Sasa without further ado, acha tuishie basi. Nawasha gari hapa nizime hii light. Hope ina record kila kitu. Bado mnaweza niona bado. Oh, semaje battery? Shawasha ndai bana. So kama mtaniona msijali juu mazee kuko dark kidogo nje. So hiyo ndio story sasa. So ndaishi hivi nifanye ma pre-trip alafu tarudi. Okay, niko na nika heat hapa hivi juu. Sitaki ngoma sahi. Ngoma itanikatia. Ngoma itanikatia kiasi. So neutral. Muenda neutral juu sitaki kupigia wase kelele, najua niko kwa neighborhood hapa hivi. Niki back up mdogo mdogo. Ma reflective ni wanione. Nimekuwa niki clean yard leo, nime clean yard kabisa. Leaves zote nimetoanisha, niko poa kabisa. So baki tu ile vitu ndogo ndogo hivi alafu nimalizana na hii story bana. Hope kitu niangalia poa hata sijui. Oh, itaniangalia. Okay, sasa tuende. Muwasha mahaza juu hii truck nini? Niki back up itamake ile beep beep, itakuwa noise kiasi. So sawa ni aje wasema mazee, sasa tuende hivyo, tunaingia kwa truck mdogo mdogo alafu ni do my pre-trip, alafu sasa tu niko ready for tomorrow. Sipendangi hizi job za off the cuff, ile ni kwa jana, ni kwa day off. Leo nimekuwa day off, fanya fanya shughuli kadhaa, kesho nimeingia job. Hivyo hivyo, sikinakuwaga hivyo. So lazima nichungulie truck ni make sure iko good to go for tomorrow, alafu tuendelee hiyo story. Kwaga tu hivyo bana. So nakimbia hivi kwa truck mbio mbio, ni make sure niko fiti. Now this is make video kwa van for a long time. Lakini msijali, nitakuwa na make video mob juu kuenda mbele saa hii tuko November, karibu towards the end of November. Nitakuwa na make more videos kama niko outside the truck. So kanda do job, hata sijui job ya kesho ni very short, teke teke. But tutaona tu kanda get time as a record. But the job moja ya very low, tuna kama sijui ni masafa, sijui si masafa, ni place karibu karibu. So ndio hiyo bwana, so naingia hapa hivi. Si late sana, ni kaa 7:40, lakini juu tuko winter kuna kaa giza mapema. Ausikii giza imeingia by 4. 4:55 ilikuwa giza already. So tuta lose masaa mpaka sometime hivi December 23rd, alafu tuta regain after 25th. Tuta regain masaa pole pole pole. So ukiona barabara inakaa weird usijali sana juu ni hivyo tu bana, unajua itakaa weird kiasi. Sijui kama nimeweka kamera vizuri, huwa nashuku sometime. Hope iko halfway halfway. Sipendi video za usiku, lakini ikifika winter unapata kunaingia giza mapema. Sasa nimekuwa nikipost my shorts kwa TikTok, nimeget my new audience na appreciate by the way. I always inakuwa a very good feeling ukijua more people are watching your content. Alafu hopefully inakuwa helpful kwao. Juu kuna watu wanafikiri ni joke, kuna watu wana take seriously. Lakini mimi na believe too somebody might be influenced by hizo mavida ukiziwatch kila siku. Naona hivyo si mbaya sana. Juu kuna wase wanashindwa mudu trucking aina gani. Wale wase wanajua. More gonna do dump trucks doing over the road. Wase wengi wamezoea kuona ile over the road kama Kituosis, sijui watu wengi wanajua Kituosis by the way. Watu wengine siwajuangi. Maybe Malcolm mule ako TikTok na Instagram. Sijui kama ako YouTube sana na truck. So hiyo ni kitu mudu local. Nimedo local the last 15 years.
So kuna wase wanaona kama I'm just playing around, I'm joking. Kama ule msee alinizushia juzi ati akinipigia simu simsaidii. Si mimi, ni mostly wewe. Unajua, I can't really help you with your own problems. Hiyo ndio kitu nafaa kujua straight up. Si uongo, ni ukweli kabisa. It's not my job to rescue you from your problems. Hii itakuwa kitu yako mwenyewe, unaona? So hii itakuwa tu vida short na mesha labda nikirekodi kienda kwa truck kama mnaniona hata sijui. Though hizi DJI ziko mbaya, ziko over 1 inch, so zinakuwa na at least some light. So hopefully na record hata nyuma. You know, one of those strange videos. Tunakaribia Thanksgiving, alafu Friday itakuwa shopping, alafu inakuwaje Black Friday, hiyo ni shopping. Ishaanza though, ishaanza kama maybe a week before. Kuna hizi madeals, naona so far nishanunua, nimenunua nini kitu moja cheap. Something zinakuwa cheap during Thanksgiving. So anything you want to buy ile iko long term unaweza buy sahi juu ni kama throw away price juu una try ku clear stock ile uko nayo. Sema inanipita bana, acha niwache inipite ndio muone kwa vida. Flex Fleet XL. Na vile ni bigi. Sasa ile mwisho kwa mimi kuna driving gari kama hii all over America. Very weird though. Unaona? So ndio trailer. Sijui kai kamera inaona poa na kama niko weird kiasi. Struggling too much. Hope iko fiti. Ni giza giza bana. You never really know. Kuna street lights kiasi. Lakini akaoga hivyo manze, kwa sema ati kama una get time uingie chuo, sasa wewe ingie chuo usome. Ni life yangu ilienda tu vile ilienda. Unaona? Ilienda vile ilienda tu. Life happened the way it happened. Siko na hiyo time ya kuingia chuo na nini. Ilikuwa survival. What am I gonna eat? How am I gonna, I need a roof over my head, clothes that cover my body, na vitu kaa hizo. Nikaamua mimi natafuta tu job, nitafuta ile job ina make the most money, alafu nifanye consistently. Na imehappen kwa trucking. Mi si truck driver, mi ni small business owner. I'm a business owner. I'm a self-employed. You know the best term. Self-employed. Unaona? Niko self-employed. So ukitaka kwenda chuo, enda chuo. My recommendation, kama unataka kwenda chuo, enda chuo. I recommend that. Utachukua student loan, uende usome for free, alafu kamkulipa baadaye. Lakini make sure hiyo kitu unachukua chuo, whatever faculty unaenda ku study, iko worth your money. You sometimes will spend too much money, alafu end up you can't even survive. No, you can't even get enough money to pay your bills. So itakuwa noma sana. So make sure whatever training unachukua chuo ni kitu iko lucrative. Ukigraduate, at least you'll make a little bit, a good chunk of money you can pay off your student loan in maybe 5 years hivi. Juu usipodo hivyo bado uchukue chuo ujinga ujinga tu, sijui political science na haina job. Utabaki unalipa student loan na umesota. You owe somebody money. Alafu student loan ile every year you don't pay it off or you don't pay back, interest inaendelea kuincrease. So you end up paying more than you borrowed. Umeona hivyo? Kama wife initially aliborrow sijui ilikuwa 35,000. By the time tulikuwa na kuevaluate hiyo loan, tuka skip 10 years hajailipa, ilikuwa kaa 15,000 in interest imeaccumulate. Nikamshow you have to pay this. Akafikiri na joke. Bado hajailipa yote by the way. Amelipa kidogo tu, ame scrap off kidogo kidogo, amemaliza zile ndogo ndogo. Alafu ni different loans zinapoa kila mwaka, kila semester. Hutaki kuwa na deni bana. If you really want to succeed in life, anything ina take money away from you ni una control. Control tu ile outflow of your income, whatever empties your pocket, that's what's gonna happen. Utabaki una lose dough every month. Ukimanage what comes in, isitoke nje, that's how you start accumulating wealth. Unaona? Itaanza na polepole polepole, step by step, alafu eventually itakuwa passive income, alafu una grow polepole tu over time. So kama unaona hiyo haikusaidii sana, I don't know how to help you. Utakuja States, anza na Middle East. Kama hujaisikia story, anza na Middle East. Enda Middle East, tafuta job, learn your financial literacy, build your income polepole over time, alafu at the opportune time kama visit States kama tourist, angalia, enda Canada, angalia, ni do yako bana, ni do yako na unafanyia bidii.
Live your rich life, naweza sema hivyo. Alafu angalia kama kuna options iko available. Alafu utajua vile kunaenda, itakuwa poa eventually. Mimi na believe hivyo. But ukiona kama hiyo ingiani na wewe, well, try other means. Unaona hivyo? Kuna other means pia. Nini nimevuka hapo hivyo. So hii ni vida moja ya usiku itakaa weird, lakini nothing we can do about it. Muongea kama naongea ile the life lessons nimelearn. Some of you know these things already, lakini ile if I share my thoughts, mu believe if I give out my thoughts, vile mimi nafikiria, somebody will, I'll get it back. Ni kama boomerang. Unaona, somebody kwa motivate sema ni aje album imenifundisha hii, pia mimi nakufundisha hii. Kama ni wale wase wanajua more than I do. Wale wase wajui, at least wata benefit, watachukua zile faculty yao ile wamesema ni aje, nimelearn kitu kwa Albo. Nikisucceed nitamfundisha pia hii. Ile give and receive, give and receive. Hata give more than you receive. Sababu nikwambia hii advice alafu you work na wewe, alafu uanze kubenefit, I'm already winning. Unaona? Kwa sababu hizi mawords nimesema zimekusaidia. Unaona? That's what I'm aiming for. Even the smallest step, ile tu a leap, that's still winning. It's a big deal. I'm win already. Even before you start, you're already winning. You'll take your responsibility, alafu uanze ku live your life in your own terms. Hii ni muhimu hivyo. Ukisema uende chuo upate job, sawa, make sure your job inakulipa do poa. Alafu ndio more than you need, kuwa specialist. Unaona, kuwa na ile una compete very effectively na wasee wote, utakuwa poa kabisa. Lakini ukisema you're wasting your time kama sisi watu wengine hapa hivi, au do kitu ya maana, unaweza end up unaumia. Umeona? Na hiyo si poa by the way. Yaani musema if there's one thing in life you don't want to go through, ni kudo vitu uta regret baadaye. Maze, hii ni ku waste time kwa sababu unajua the most valuable resource ni time. As long as you have time, you can always make money. You can always make mistakes. Unaona? But si mistakes mob sana. Usiende mistake moja ile alafu ita take away your time. Kwa sababu as long as you have time, everything else is a fall in place. So wewe unajua, tunajijua the things I need to do to move to the next level. Alafu unazipursue. Muji surprise sometimes. Yani I don't even know what to say anymore. Juu vitu zime work out yani it's a joke. Well, kama this is a joke for me. Unaanza na idea, unaipursue, it just works out. Unaona, inakusurprise kabisa. You never even thought about it before. Yaani sikuwahi ona hiyo outcome. Niko tu na ile imani, ile faith that ita happen. Alafu unaifanya anyway. You just do it anyway. Unaanza hiyo journey, unaona? Si mambo sina destination, the journey ndio inakuwa more fun. Sababu destination, musema you'll never actually arrive to your destination. Utasurpass your destination. Alafu by the time una arrive kwa whatever goal you have in your life, utapata you're already thinking about the new goals. Kama mimi kukuwa na big house was never really in my dream. Ilikuwa tu kukuwa na enough house for me. But guess what? Now I have 4 kids. Did I plan to have 4 kids? Kusema kweli kabisa, no, I did not. It happened too, yani. Things just laid themselves in place. Nikaend up niko na 4 kids. Never planned it, by the way. Sijai plan kuwa na mtoi. Hata mtoi wangu wa kwanza alikuwa unplanned. Mama yake alikataa nisimuoe. Lakini sawa pia. Me, I don't really blame her. Whatever she was thinking in her journey, aliona hiyo ndio the most best choice alimake. Kama na regret hiyo decision, kukaa na mimi. I think nilimfanyia favor, akanifanyia favor pia mimi. No, we did each other a favor. Yeye alisema ataishia. I was willing ku kuwa na yeye. Alafu nikapata hiyo opportunity ya ku marry somebody else. Si perfect bado. No, mu believe in perfect imperfections. So kama if you're looking for perfection kabisa, ultimate perfection, I don't think it exists. Inafaa tu perfect imperfection. Sababu hata kwa marriage, you change. The person that my wife was before I met her, tumegrow pamoja, amekuwa different. Unaona, goals zake zimechange. Nikimmeet alikuwa na ideology fulani. Ila anaishi countryside and drive gari mzee. Nikamwambia, no, you can't be driving an old car. It costs you money. Sema, oh, but it's paid off. Kaambia, hapana. You have to learn how to use credit to your advantage. Kaniambia, what do you mean? I'm going to end up in debt. I already have student loans. Kaambia, huwezi ongea kitu kama hiyo ati ile because you have loans, unaongea ile kama negativity, kama inaitwaje? Ile scarcity mindset, like you're just trying to save things. What are you saving for anyway?
Umeona? Kama unaishi Middle East, inafaa travel kwenda Turkey. Enda, enda uione. Hata mimi sijaipata break tangu nianze hii job, yani for a long time. Next year nataka nichukue break. Nichukue tu break, yani ni tu I'm doing it for me now, for me. Kwa sababu nimelipia watoi bills na everything. Even if it's gonna cost me money. Unajua nini? Sometimes ukienda vacation, it will cost you money. But what are you gaining from your vacation? The ultimate thing you're gaining ni ile you're living life. Unaona? You have an experience. Your experience, even if you lost money, having an experience, I think is worth it. Sababu every time you can look back and say, oh man, I spent 5,000 doing this and this and that, but it's totally worth it. Sababu umebuild memory. No, umebuild memory. Especially with my family. Ina build memory juu now, yani that moment in time ume capture, itabaki kwa memory yao, itakuwa imprinted. We did this, we did that. Muhenga na watoi wangu sana, by the way, kusema kweli kabisa. The reason why hata mtu ananizushia ati, hey, ni aje Albo, watu wa majuu, sawa tu, sawa, naelewa pia wewe. But unajua priority yangu si wewe. I don't even know you. I would love to help you, by the way, if I get a chance, but I don't really know you like that. My kids, my responsibility. So na hang out now, na make sure wako poa kabisa. They're well fed, wanalala vizuri. Naona wako na king size bed watoi wangu, au share. Lianza kama hiyo joke, lakini wamezoea kushare. Juu one of them alisema ako too scared to sleep alone. Nikasema, why don't you do this? Tuweke pamoja ndio ile wazoeane. Ile you don't feel like you're alone. So tukawapatia king size bed. So au share hiyo bed mpaka saa hii. I don't know what's gonna happen when go older, because now they need their own rooms. Na ndatafuta hao kubwa, ndabuy hao kubwa kuna each and their bedroom. Najua it won't be long, 5 years hivi, alafu nda downsize tena. It's just things that happen in life, unaona? Chef hapa kwa parking. So kama my wife amechange over time. She's not the same person that I met. Of course, sasa kuna more weight, but it's okay because she's a mother. I get it. Hakuna time kusema ati, oh, I'm gonna lose weight. Kumbuka mimi, I was doing so well, I lost so much weight, I was doing so well. Then what happened? All of a sudden, nikapata mtoi. Sahi, I'm trying to lose weight, but I really can't. Kwa sababu every time nikitry to lose weight, napata other things happen. Mbona kuna maji hapa? Did they wash our trucks? I think they did. Oh my goodness. Was the truck washed? Oh yeah, the truck was washed. Hakuniambia hata mse. So clean. Wow. Did not even know that. Lakini ndaangalia email, ndamtumia email. So acha nipige kidogo hapa hivi niangalie truck. Move angai headgear. Kuna light moja niko nayo hapa hivi. Itonga hata take long, by the way. Alafu tarudi back home. Light ndio hii. Naiwasha, unaniona? Very bright. So move hapa hivi kwa hapa kwa show, kwa forehead. Nichukue keys, niangalie coolant level. Ameniosha truck. That's really good. I didn't even know that. I wish ningejua ameosha truck. So ni switch camera. To switch camera zote. 1, 2, 3. Naona mtaniona times 2. Haita take that long, by the way. Sijui kama bado mnanisikiza. Siko tied down. So the first thing I do, na try kufungua hood. I pop the hood. Pop, pop, pop. Hey, ameniosha truck ni clean mazi. Sikuwa najua hata. Need to pay these guys. Hakuniambia. Hivyo, alafu nivae gloves. This is what we do. Nichukue hii nyundo. Kama kuna coolant enough ndajaza kesho maybe. Ka iko sawa, that's bother. Open. I didn't know they were gonna wash the truck. I'm any surprised, by the way. Coolant level, it's a little bit low, lakini it's good too. Si mbaya sana. Ama niijaze, naijaza. Do I have any coolant? Cheki mataya. Naona kila kitu nakaa poa hapa, lakini coolant iko low kidogo. Si mbaya sana though. So nachukua nini? Nachukua nicheck mataya. Taya ni hivi, nachukua kanyundo hivi, sijui kama mnaniona. Nyundo, ball pin hammer kama hii hapa hivi. Unaona hii nyundo? Alafu navaa gloves, move gloves juu kitambo kuna jumiza ovyo ovyo. Umeona? So naanza na hii steer na kaiko poa. Alafu ni come next, waliniwashia truck. Hii ni DF. Au washa hata hii na hata si chafu. Anyway. Iko poa.
Iko poa hiyo. Wameosha truck inakaa safi. Clean. Kapoa hapo. Tuangalie nyuma. Visual tu. Naona Maisha States. Sijavaa kamera, so you guys don't mind. Ndadu kama iko mchana, mwezi or anything anyway. Hiyo taa iko poa, alafu hizi ma drop axle, drop axle. Alafu tukuje hapa. Iko poa. Hii coolant ndio iko level poa. Ndaongeza kidogo, maybe naongeza kidogo sahi sahi. Hakuna haja niende kama sijaongeza. So tires ziko fiti. Anything else? Window washer fluid. Sasa, hey, truck ni safi kiasi. Si mbaya sana. So sijawasha battery, battery iko off anyway. That's the last thing. Nikuje hivi alafu naifunga hapa. Chief, where is my key? Ndio hii key hapa hivi. So hii coolant level lazima tuongeze kidogo before tuende. Ita take that long anyway. Fungue gari hapa nyuma hapa. Ama nibadilishe kamera sasa juu nataka kuingia nyuma. Muone vile nyuma inakaanga. Tuende 1 2 3. Itani hivyo ndio mimi hapa kuna light kwa forehead. So naongeza ka coolant kidogo hivi. I mean, coolant. Hii ni sliding doors. Oh, na hizi mabox hapa bado hata sijaizitupa kia nani. Nisahau hiyo story. Where's my coolant level? Oh. Toshea kweli hapa lazima ni move vitu kadhaa. Power cable, sijui nini nini na nini. Sawa, shawai box moja iko poa hivyo. Sawa, naongeza tu coolant kidogo hapa alafu ndio tuishie. Si big deal sana. Juu level iko below cold. During the winter ina leak kidogo, umeona? Hamwezi niona bahati mbaya. Panda hapa juu kidogo, kanyaga taya. Ongeza kidogo tu hapa ndio ikuwe level poa. Umsa aliosha truck hakuniambia bana. Ningejua. She told me that they're washing the truck alafu ninge come to meet up now. Naongeza level mpaka ifike ile minimum. Ina condense. Ah, good enough. Sasa nafika level yake poa kabisa. Alafu nifunge tight. So kibuyu ndio wacha hapa hivi ndio I'll need this nikipewa job tena. Hii job ni on and off. Si ile daily, ni ile tu sometimes you get work, sometimes you don't. Fungua passenger door. Niwache hii coolant hapa ndani. Na hema ama moga na hema sana siku hizi. Sa ready for tomorrow. So naangusha hood. Hood ya Volvo ni rahisi sana by the way. Naiangusha tu. Nichungulie truck ya wife, aliosha pia, si mbaya. Aliosha pia hii. Sasa battery cut off, good enough. Ningejua kama kuosha ningekam kumonitor, sasa sikuwa najua. Acha nioshe mkono, mweka maji hapa hivi kidogo ya kuosha mkono just in case if I get a little bit dirty. Nioshe hiyo. The other side, oof, cold, cold, cold. Super cold, my goodness, na freeze. Sasa tushamaliza hiyo story, so tushamaliza hiyo story kabisa. So nikirudi sasa. What do we have here? Simuona hivyo, sijui ime take how long, I don't even know. But akonga chap chap hivyo tu. So hii nataka kupokea key. Kesho I'm ready to go.
Alafu nitoe mwaga na hii headlight hii, unaona hii headlight hii? Niona ndio. Iko so bright. Ni ndogo lakini ni poa, ni very convenient. Ukihang kwa forehead, you don't really have to worry about light because you're lit. You become lit. So turudi home. Chap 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 tu hivyo. Na reverse kidogo, backup camera. Aliosha matruck, hakuosha poa sana lakini najuaga tu msee, namlipa tu anyway. At least amejaribu. I wish I was here when he was doing it. Hakunipatia any notice. So narudi mtaani mdogo mdogo. Hii ni ile gas station yetu inaitwa Marathon. Kwa hapa hivi kwa parking. So nazunguka hivi alafu narudi mtaani mdogo mdogo. Every day it's advisable kama una do trucking ile before you leave in the morning. Come tu jioni alafu ichungulie. Ndio usikuwe na surprises ile uamke asubuhi alafu oh nini iko, it's terrible, unaona. Kuwa proactive, unaona. Si reactive. Reactive ni ile when something happens and you do something about it. No, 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 no. Kuwa proactive. Prepare before the thing happens. Unaona? Wasi wengi wanga reactive. Oh, imefanya hivi, wacha nifanye hivi na hivi. Ah, ah, you're too late. Unaona? Just be proactive. Unaona? Run when nobody's chasing you. Alafu when somebody starts chasing you, at least hizo muscle umezoea kuzi exercise. Unaona? Si mimi exercise. Mi mazee siku hizi ni mtoi full time. But it's all good though, it's all good. It's complain because that's my moment with my daughter. Niko na older daughter, younger daughter, two boys in between. So I'm doing good, man. I'm happy. So ndio hivyo nachungulia truck na make sure kesho ndakuwa good to go, alafu tutaendelea hivyo hivyo. Nazidi kupost my shorts, si kwa YouTube though, kwa TikTok, Facebook na Instagram maybe. I don't know. I don't even know how to do Instagram. I'm still learning how to do it right. Lakini ndakuwa na do hivyo, ndakuwa na post my video pole pole. Alafu kipost video pia kuwa na title, explain what the video is about, alafu weka ma tags. Inasaidia algorithm kupush video zako more. Umeona? Usipost video alafu useme tu una wish tu, una hope tu the magic happens and everything happens the way it's supposed to. Sido hivyo. Post video, weka title, weka description of the video because you know the description anyway. Alafu weka tags. Unaona? Kama mimi nikiendesha van, musema van life, hii ni Ford Transit, something ile if somebody is searching, is looking for a video, your video will pop up kwa search engine, unaona, for you page, kaa hiyo. Weka ma tags bana. Usiassume tu I'm going to cross my fingers and everybody's competing, unaona. So pia wewe kuwa na ile keep up with the competition. Umeona hivyo? So tuendelee story. So mazee ukienda kuget dem na meet dem, prerequisites ile ni prior, ile pregame prerequisites. Date them for a while, mpeleke different scenarios, unaona? Enda mpeleke, enda uone family yake, uone vile madhake ana behave, buda yake if possible. Alafu marriage is a risk, by the way. It's risky business. Unaona? Kwa sababu you can lose a lot. You can lose your life, you can lose your savings, you can lose your retirement. It happens. Lakini ni ile sometimes you have to take the risks. Kama waambianga tu wife yangu mazee, when I'm sitting down doing my thing, niwache tu nikae tu nikae. That was really hard for her. Lakini nimekaa chini nafanya vitu zangu. What are you doing? What are you doing? Can I? And ananiambia, let me just do my thing quietly, peacefully. Sasa na treasure hiyo peace sana. Lakini ya unangi hivyo. But mwambianga, I tell my boys that kitu kaa ile women wako hivyo. Yani their mind is always thinking, they're always thinking about stuff. So expect akusumbue. Kwa sababu yani we are different, we are all different. I believe so. Niliponga video moja ya msee aitwanga Mark Ganga. Akasema men wako na ma boxes kwa kichwa yao, compartments kwa mind yao. Women, everything is connected kama spaghetti, unaona? So I think about this and this and that. So ukiona umekaa chini, they can't believe that you can actually sit down and be on the nothing box for a couple of minutes. Nilipoa tu video kwa one of my wedding gifts, but it was really funny, the video. Somebody thought it would be a good idea kunipatia hiyo video. Inaitwa Mark Ganga, Mark Ganga. If you want, utafuta link yake. Sijui kama kuna YouTube video, maybe membership, juu ilikuwa presentation. Ni pastor fulani hivi. So understand hivyo, ni you're taking a risk and it's totally worth it, by the way. Musema yani I've never been happier kukuwa na watoi na mama yao. I mean, wife system ati niko very, I'm very skeptic personally, my own opinion. Muona tu yani it's like I'm preparing for flight. Musema kikiumana, at least I'm thinking about it. Sitaki kuwa ati wholesale ni kama things are guaranteed to be okay.
If anything's gonna get better, it's up to me. I have to take responsibility. Umeona? So nimebuyia wife truck yake, nimetake hiyo do yangu, semaje, let me just give her my money anunue truck I run so she can generate income. Alafu over time, progressively, akuwe na pia she can pay her bills, she can pay her student loans. Do I want to be selfish? No. If I'm selfish, it won't even help me. Ni like principle moja nililearn kwa kusoma Bible some time back, ni ile story ya kuna wase wasemanga kama Bible si real. Okay, I get that, I understand. Hata kama una feel whatever you feel. Musema yani I like borrowing ideas from books. So the Bible happened to be one of those books. So kama wewe ni atheist and you don't read books, hauna, you don't have something you can tap into. Haisaidii. Don't just criticize. Read it, alafu niseme, mi sema kama nikiangalia the book of Proverbs, kuna vitu ziko very wise, kuna wisdom. Kama hiyo story semanga ile nimesahau moja, one of the best. Yasema ile a fool learns through his own experience. A wise man learns through other people's experiences. So kusoma book ndio hiyo story. You're learning, like, but mimi I'm a fool most of the time. I'm fool. Mi ni fala. Mi ni fala. Acha niambie wale wa TikTok wao ni fala wafurahi. Mi ni fala, by the way. I accept that. No. Just knowing that I don't know is the beginning of learning. But when you think you have nothing else to learn, that's the beginning of not knowing anything. Umeona hivyo? So kuna hizo ma principles zile from a book, by the way. So una learn tu, yani you can read it. Ukiniambia, what do you think of this and this and that? Yeah, kuna some doubts about Bible contradiction, kuna hizo mavitu mob. I don't know why they left ile canonized or they leave the book of Enoch. Naona na hizi books zingine kama Nag Hammadi, vitu kaa hizo. I don't know why they left them out from the Narsia. Niko na hiyo scale yote, by the way. I didn't want to think so, lakini kusema kweli it just happened. It just happened. Si mimi, siwezi kuambia ati I decided to do this because of this or that. It just happened. It just happened by itself. No. So siwezi kuambia ati, oh man, there's a reason why I still have the community. Unaona? So ni ile tu tumia, borrow anything good in life. Borrow your idea, ideology, philosophy. Live by it. One of the biggest philosophy moga naye ni ile selflessness. Instead of being, kwa sababu ukiangalia kwa kila mtu, you taka kwa ile self preservation. You want to keep everything to yourself. Me, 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 I, I, I. Lakini the moment unasema us, we, there, inakuwa poa juu. So inakuwa ni kama you're including everybody in your success. Kama sehemu semaje, I invest, mu invest, by the way. I invest heavily just to do quality videos kwa hii channel. Niko na DJI mbili, Osmo Pocket 3. I think each ilikuwa 800. Juu ile kuna battery na kila kitu. Niko na mbili. Kwa nini? Ni realize when I'm driving, alafu niko na DJI mbili, zina record poa sana. They keep ile light quality ni poa. Haya, hapa nyuma niko na DJI Action 5. Hata labda end of this year ndapatiana hiyo camera pia. Maybe, I don't know. Maybe I'll give it away if I get somebody to send. Familia yangu mara mingi au come Chrissy. Bro, you come Chrissy kitu kaa hiyo, so mara moja au come. I'll find somebody nipatiane. Fika 10K before then, even better, napatiana mpaka kamera zote. Yani mu geiana kwa sababu somebody else ana value hiyo kitu, itamfanyia kitu poa. So I believe in selflessness. Hiyo ndio imeni make kukuwa very keen about my family. Musema I'm not gonna do something to myself before I do it to others first. Umeona hivyo? So it helps me with my selfishness na self-preservation. Sababu deep down self-preservation ni kama kitu kama ile tu iko automatic. You don't have to think about it. That's who you are. You'll always self-preserve you. It requires no effort to be selfish. No. Ni kama default. Selfishness ni default. Because of course you have to protect yourself. Lakini ukisema let me just practice being selfless, it makes you a better human being. Kwa sababu muwe ni binadamu, one of our core, what makes us human beings ni community. Ni ile camaraderie, ile kukuwa na watu, you spend time with people. Mi sidanganyi, kama naweza hang out na wewe tu, whoever you are una watch sahi, tukae tu tuongee, tukule, tukunywe maji. That's gonna be my happiest day. I'm not kidding. Na dadu hivyo, some of you I'll meet you nikam Kenya. Nawaita to hang out tu. Tafuta the best spot in town with the best steak. Tuende, hope niko na enough money so I can pay for the meal. To hang out tu, tuongee tu yani, to brainstorm. Mnifundishe, niwafundishe, tufundishane. That's it. No.
That's community, man. Community is the best thing. Hata kama is a group of men, hata kama ni dem, usiogope. Naona tutakatiana, tuta keep rules. Tutasema hii ni business, si personal. Umeona? I like that, man. I like your community. Ile there's nothing that makes me excited, especially ile thought ya meeting somebody new. Naona making a new friend. That just makes me feel good inside. Hapa hivi ni virtual friendship. Usana mu try kukumbuka wasee. Kama nikidu nini nikaita Kwame ati yako New Zealand. Kwame yuko China. Nisahau by the way. Na apologize Kwame ukiona hii video. Naona leo ni vibes and nini, ride and vibes. Kwame yuko nini, mtu wa New Zealand, nimesahau jina yake. Kuna msako New Zealand huko hivyo anaishi New Zealand. Kwame pia ako I mean it just feels good. Sijai kumeet but I feel the energy. Naona I feel it. Some people just, their comments, you can tell they are decent human beings. Umeona hivyo? So us wana complain, oh, hey, I mean, kuwa na roho, acha complain tu. Jiulize, why do you think Albo is not texting you back? Nimesema kitu moja very crucial by the way. Ukini message, useme hi, don't be shy, just get to the point. Niambie, Albo mimi blah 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 blah. Naona? Kwa sababu you're pitching yourself. You know, you're pitching yourself. Ukisema hi, you're too shy already. Imagine you're competing against maybe 50 messages, alafu unaanza na hi. So what am I going to do? Hi, hi. Naona? Sema hi, my name is this, this is the first time you introduce, pitch. Ukisema hi, so now you're stuck. Ukisema nasema hi, niseme hi, niende kwa the next message. If the next message is more interesting, labda ndadwell na hiyo before hata nikuje kwako, nimezunguka zunguka hiyo hata nitasahau. Alafu utakaa mungoje kuja live uweze complain na wasema majuu wote wakusaidii. I don't know what you mean, give you money. I don't have enough money to give everybody money. Hata this year nimekuwa broke sana by the way, which is okay. It happens. Naona? I'm barely, just barely. Angalia hii truck, acha niache nipite. Ndio to make vida. Hii ni XPO. Unaona hii ni doubles. Hii truck ni doubles, angalia. Ana pull trailer mbili 40, ni 40 foot, 20 foot na 20 foot. Hii ni ya deliveries. So ataenda hivi mahali afike mahali, alafu exchange trailers. Awache hizi ziko loaded, ziende kwa receipt, alafu arudi back by morning. Hii ndio over the road sasa dereva hii. I don't like driving at night unfortunately. Hiyo si mimi. Somebody else but not me. Unavyo na doubles. Sijaivuta doubles mimi. But I can, said siwezi, I can. Push comes to shove, I will. Naona? Kuna trailer moja mbele nyuma. Yani the reason why they run these small trailers ni more convenient kui load up. Naona mzigo ndogo ndogo na distribute. Inakuwa easier ku offload. Acha nimpite tena ndio muone mpite. Naona hivyo? Iko na two axles nyuma, two axles mbele, alafu hivyo hivyo. Expo. Expo Logistics ndio the third largest company ama the first. Kuna I think FedEx, UPS, alafu hii ni number 3 kwa fleet. How deliver packages overnight. Umeona? Logistics. So ndio hivyo bana. So hope it makes sense, do I'm just thinking about unajua mimi husema hivi, you guys feed my content by the way, initially. Sababu nikiangalia comment hivi inaniambia, oh, somebody is struggling with this and this and that. Do I know anything about it? No, I don't know anything about it. Leo acha nitafute study, ni understand. Kaka msalinuza atakuja mambo ya treasury bills na stocks. Okay, treasury bills hizo siko familiar nazo ile I can define him explain here. I know what they are in my head, but ile sema I don't know how to explain it to him. I wrote it down. Sababu guess what? Because ameniuliza swali, I don't know, I will take time to learn. By the time I commit na yeye tena kwa live, I will know what I'm saying. So guess what? Because he asked me a question selflessly, nimelearn something new from him. Just like that. Unaona hivyo? Alafu kuwa na roho safi na wasee. Mimi sikuwangi na thrive na roho chafu by the way. I don't really see. Maybe I used to, I don't know. Maybe I don't remember. Maybe some people who are close to me know that better. But mi sikuwangi na thrive na roho chafu. I feel tu ni ile give people an equal chance. Get to know them. Unaona? Wasee ni wa decent. I think most human beings are really decent human beings. Unaona hivyo? Mazee wish yani ningekuwa na travel na meet wasee wale wale wanawatching video. Because maybe mi nikiwatch wasee mu feel kama I know you by watching your video. So imagine what's gonna happen when I meet you. Of course nisha learn I'm not expecting too much kwa sababu kuna wasee pia labda unaweza kuwa ukimuona kwa video yuko one thing, ukimeet in person yuko another thing. Unaona hivyo? So kuna wasee pia wanakulenga naona ah, acha tu niwapatie break ile tu maybe they are busy. Umeona hivyo? Lakini there's no big deal. Mimi niko sawa tu.
Nasema tu ile roho safi. Sometimes I'll get hurt. Nafikiria msako hivi, napata kwa hivi, it hurts me a little bit. But well, who cares? It's just part of life. Unaona? Tenda hivyo alafu ta move on. So tumecheck truck. Nimerudi 8:16. I don't know how long it took. So ndio hivyo bada. So life iko hivyo tu. Una make sure tu you be a decent human being. Ile when ukikuwa final day, ukiwacha ku breathe, wasoseme that guy was a good human being. No, alikuwa a very good human being. The nice things to say about you. Si ile wanakubribe, they just say it because it's real, it's who you are. No. That's one of the principles nimeborrow over the years. Kukuwa selfless. Just put others before yourself. Hiyo ni principle ya Christianity, according to the Christianity teachings. Kama hujui, kama wewe si Mkristo, uliza, unaona? Love others as you love yourself. Ndio hiyo. Basically the translation hiyo, love others as you love yourself. So ni ile put others first. But yani itakuwa si every day, itakuwa once in a while, but still, no, it makes you a decent human being. Alafu najua that's what people lack. People lack decent human beings. Mimi nimesema nawaambia, if you don't have money, you're not poor. You're just broke. Si ugonjwa, unaona? Si terminal poverty, si terminal disease. Poverty ni conditional tu, unaona? It's just a state of mind. Yani kwa sababu ni mindset, it's a state of mind. Ukisema tu wacha ni follow through, start doing some things, you'll make mistakes, unaona? Utafail, by the way, utafail. Let me kama ni bad news. You're not always gonna, kuna wase succeed kila saa. That's not me, I'll be honest. Mi fail mara mingi sana. Mpaka nimelearn ku embrace failure. Musema if something is failing, that means it's working. Hiyo ndio nini yangu, principles zangu. If it's failing, it's working. Sababu it's so difficult in the beginning, I have to go through the learning curve. So once you learn, ishakuwa okay, this is how you do this. Then una learn, alafu na fail. Once nime fail, na succeed baadaye. Unaona? That's what it is. So nimekaribia mtaani hapa hivi, kawaida wife ananiambia don't bring people to the house. Naambia sasa sawa. Unaona? So mupe na kuzunguka zunguka kidogo, alafu na get point, alafu namaliza vida, alafu naingia home. So mazee wasee, nimeshukuru, nime hang out. Na apologize by the in advance, hii ni video moja ya giza giza tena. I don't like doing this in the dark tukidrive. Lakini sometimes yani hii time ya nini? Hii time ya winter, most of the tukienda kududu hizi vitu mostly ni kaa kuna giza. So there's nothing I can do to save the situation. Umeona? So that's what it is. So nda turn hivi. Hii ni mtaa, niko tu neighborhood saa hii. Kuna barabara mingi za kuingia neighborhood. Upenda kuenda hivyo. So na appreciate sana mazee, forgive me for hii video ya giza usiku. Hope mnaona kitu at least. Hata sijui, unajua ile tu I'm wondering like when you're looking at the phone kuna giza, kuna I don't even know man. Lakini tunabonga tu anyway. Hope to learn something from this. There's nothing new by the way. Technically, mu repeat hizi vitu na emphasize something that I've said before. Na emphasize ndio if in case, just in case you remember, you forgot, na remember. Kwa sababu I think about these things all the time. Hizi ndio principles hizo run life yangu on a daily basis. Unaona hivyo? So basically ukikuwa na maisha yako ina flow utakuwa sawa. Unaona? Na turn hivi. Alafu nisimame hapo nimalize vida basi. To home ni kama couple of blocks mbele kidogo. Wife you jab na mimi nasema okay sasa sawa, I mean I get it. Nasema hiyo ni yes si YouTuber, but I'm trying to get kwa video. Ubaya huyo ana mchezo mingi. No, she knows me too well. Sasa sema zina appreciate. Thank you for hanging out with me, my friends. Tuna approach Thanksgiving. Kama mtawatch video before after Thanksgiving, too bad. But kama mtawatch before, have a happy Thanksgiving. We'll see you after the holidays. Peace. I'm out.